Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hii leo anatarajia kuingia mzigoni kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo wataumana dhidi ya Singida Black Stars pale katika uwanja wa CCM Liti. Singida Black Stars nao leo hii watakuwa nyumbani kucheza na Simba katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo mchezo utachezwa jioni ya leo. Lakini nikupe mambo machache ya kuyafahamu kuelekea katika mchezo huo wa leo na unahitaji kuyajua kwelikweli kutokana tu na aina ya timu ambazo zinakwenda kucheza. Kwanza, Elvis Rupia yeye ndiye kinara wa mabao hadi sasa ndani ya ligi kuu ya NBC, anaongoza kwa kufunga mabao mengi kwelikweli, lakini pia ndio atakuwa dimbani kuipa changamoto safu bora ya ulinzi inayoongozwa na Musa Kamara ambaye ni ana clean sheet 11 hadi sasa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa wanakutana watu wawili. Kwanza mmoja ni mfungaji bora ama mfungaji ambaye anaongoza kwa mabao ligi kuu, lakini pili ni goalkeeper ambaye anaongoza kwa clean sheet. Lakini Elvis Rupia amekuwa akifanya mambo makubwa kwelikweli kwenye baadhi ya mechi, tukishuhudia namna ambavyo amekuwa akifanya mabala licha ya kwamba watu wengi wamekuwa hawamtaji, lakini hii leo ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuonyesha jinsi gani mechi hii ina ushindani baina ya Simba dhidi ya Singida Black Stars. Lakini Simba imefunga mabao 30 huku nyavu zake zikiguswa mara 5 na wapinzani wao, wakati Singida Black Stars imefunga mabao 22 na nyavu zao zikiguswa mara 10. Golikipa wao Metacha Mnata hadi sasa amevuna clean sheet 7 ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo ni saa 10 kamili jioni. Huku anakaa Metacha Mnata ambaye amekuwa kupita katika kikosi cha wananchi Yanga Sports Club, lakini pia ana uzoefu mkubwa kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini Singida bado imeendelea kufanya usajili wa wachezaji wakubwa ambao huenda wakaenda kufanya mchezo huu kuwa mgumu kwelikweli, kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo nao. Lakini kocha Ramazani naye ni miongoni mwa makocha ambao wameendelea kufanya vizuri. Singida hajapoteza mchezo akiwa katika uwanja wake nyumbani, lakini amekuwa akipata matokeo mazuri kwelikweli akiwa katika uwanja wake nyumbani. Wakati huo Simba nao hawajawahi kupoteza mchezo nje ya Dar es Salaam, kwa maana katika viwanja vya ugenini. Je, nani anakwenda kuendeleza historia na rekodi ambayo amekuwa akiiweka hii leo itakwenda kufahamika na kujulikana. Lakini ndio hivyo bwana, hii leo ni vita kubwa kwelikweli na itakwenda kujulikana nani anaondoka na alama tatu leo kati ya Singida ama Simba Sports Club. Huu ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo wawili hawa wanakwenda kukutana na tambo zimekuwa nyingi nje ya uwanja, kila mmoja akisema kwamba anahitaji matokeo ya ushindi katika mchezo huu ili kuendelea kujiweka katika eneo zuri ama sehemu nzuri ya kuhakikisha kwamba anafanikiwa na anaendelea kuvuna alama muhimu kwelikweli kwa upande wake na kuendelea kuweka sawa. Ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili kwa sababu tu Simba anaongoza ligi kwa hivi sasa na Singida Black Stars naye anahitaji kujiweka katika eneo zuri ama nafasi nzuri ili aweze kupata matokeo ambayo yatakayomfanya yeye aendelee kupanda juu kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo ni saa 10 za jioni. Wanakutana wawili hawa. Je, nani anakwenda kuondoka na alama tatu? Tuandike hapo chini kwenye comments.